إنما الأعمال بالنيات.
Katika fakra hii ayuha alikhwa, mafunzo tunayoyapata ni kama yafuatayo. Funzo la kwanza, mashru'iyatu du'a almuslim bihadhihi alkalimat idha khafa min aduwwin batshahu au sharrahu. Funzo la kwanza ni mashru'iyatu du'a almuslimi bihadhihi alkalimat, kwamba inafaa na ni sawa na ni katika sunna na ni katika sheria Muislamu kumwomba Allah tabaraka wa taala kutumia maneno haya, idha khafa min aduwwin batsha au sharra, akiwa Muislamu huyo ana hofu, anaogopa shari ya adui au batsh au inadi au aina yote ya madhara ya aina yote ya adui. Min as-sunnah athabita wal mashru'a an yad'u al-muslim bihadhihi al-kalimat. Muislamu unapokuwa na hofu ya adui, ushaona kuna adui ataka kukudhuru, ushaona kuna adui amekutia katika hali ambayo ni ngumu, sasa imebaki baina yako wewe na yeye ni yeye kuteremsha ule uadui wake aliotaka alionuia kuufanya, au kuteremsha shari yake na madhara alionuia kukufikishia. Fatadarra ila Allah tabaraka wa taala, ud'u Allah tabaraka wa taala bihadhihi alkalimat, mlekee Mola wako jalla wa fi ula kutumia maneno haya matatu, Allahumma ikfinihim bima shi't. Maneno haya ambayo tunayazungumza, allamana iyaha, maneno haya tumefundishwa na mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi. Yeye mwenyewe ndiye anayetufundisha na yeye mwenyewe ndiye aliyetekeleza maneno haya, kama fi musnad al-Imam Ahmad wa ba'd alfadhihi fi sahih Muslim min hadithi Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu hina lahiqahu au lahiqahuma Suraqa ibn Malik. Maneno haya yanapatikana katika Musnad al-Imam Ahmad biisnad sahih, na baadhi ya lafzi ya maneno haya fi sahih Muslim. Pindi Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa katika safari yake ya hijra mutawajjihan ila al-Madina pamoja na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, walipokuwa njiani, mnajua kule Makka makafiri, kufaru Makka, kufaru Quraish, wakakaa wakapanga njama, wakapata habari anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qad irtahala mutawajjihan ila al-Madina, Mtume ashaondoka Makka, amekimbia kwa siri, ameelekea Madina, na wao wamtaka wapate kumua. Wakafanya mitingi pale pale, fajtamau, wakafanya mitingi yao pale, wakazungumza, lazima tutafute mpango na mbinu ya kumtafuta Muhammad ili aregeshwe, tumlete, na yule atakayemleta Muhammad atapewa zawadi. Wakatoa zawadi ya yule atakayemleta Muhammad hai maiti aletwe, na yule atakayefanya hivyo atakuwa na zawadi. Fanbara laha fakharaja lihadhihi almuhimma alkhabitha man Suraqa. Suraqa ibn Malik ndiye akajitolea kufanya hadhihi almuhimma alkhabitha, alitiyan bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Penda farasi wake, sema mimi naye takwenda kumleta. Juzi kabisa wa farasi na mbio, akamfukuza, akaenda akafuata ile barabara, akafuata ile njia mpaka akaenda kawaona, akamwona Mtume alayhi salatu wasalam yule kule pamoja na Abu Bakar as-Siddiq. Akaongeza mbio ya farasi, anakuja Abu Bakar as-Siddiq akamuona Abu Bakar as-Siddiq, akaingiwa na hofu. Hofu Abu Bakar as-Siddiq daiman, ayuha alikhwa, haikuwa ni juu yake yeye ati aogopa kufa au aogopa kudhuriwa au aogopa an yudhar au an yalqa ashar fi sabilillah. Kalla, hakuwa anaogopa hilo Abu Bakar as-Siddiq. Kana yakhaf min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam peke yake. Akaona do yule jamaa yuaja kumdhuru Muhammad sallallahu alayhi wasallam, madha nasna? Akamwambia, ya Rasulullah, kuna mtu anakuja namuona kama ambaye watufuata. Nabii sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Bakr la takhaf, fi riwaya inna Allaha ma'ana, kama alivyosema kule kwenye ghar.
Yule bwana akawa yuaja, Abu Bakar as-Siddiq ana wasiwasi, madha yafal? Lakini Mtume alayhi salatu wasalam qad thabbata qalba Abi Bakr, ameuthubutisha moyo wa Abu Bakar as-Siddiq ukatulia. Anasema fi Musnad al-Imam Ahmad, falamma dana minna, Abu Bakr sasa huyu anazungumza maneno haya, anasema falamma dana minna qaida rumhin au thalatha, alipokurubia Suraqa ibn Malik, alipokurubia sasa ashafika karibu yetu, yani Mtume alimwacha mpaka akawa amefika karibu kabisa, qaida rumhin, qaida rumhaini au thalatha, umbali na masafa aliyobakisha Suraqa ni masafa ya mikuki miwili au mikuki mitatu, yuko karibu kabisa. Dana min an-nabii sallallahu alayhi wasallam sahibi, Mtume alayhi salatu wasalam madha qala? Qala Allahumma ikfinahu bima shi't, Allahumma ikfinahu bima shi't. Yale yale maneno aliyosema huyu ghulam, Mtume alayhi salatu wasalam anatufundisha. Faqala nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma ikfinahu bima shi't. Ya Rabb, ya Allah, tuhifadhi kwa vile unavyotaka kutuhifadhi, kwa njia yoyote unayotaka kutuhifadhi. Fagharasa farasu Suraqa, farasi wa Suraqa ibn Malik akazama ndani ya ardhi, akazama. Alipozama akaingia ndani miguu yake na mwili wake. Fawathaba anha, Suraqa bin Malik akaruka juu ya yule farasi. Aliporuka juu ya farasi akamwambia, ya Muhammad, kumuta ya Rasulullah, ya Muhammad, qad alimtu anna hadha amaluk, najua kwamba hii ni amali yako umeifanya wewe, haya yaliyotokea najua ni wewe uliyefanya. Fad'u Allah azza wa jalla an yanjiyani, muombe Allah tabaraka wa taala aniokoe mimma ana fi, katika hili ambalo nilioko ndani yake. Fa wallahi, nakuapia na naapa kwa jina la Allah tabaraka wa taala, na namwahidi, na kuahidi kwa jina la Allah tabaraka wa taala, la u'miyanna ala man wara'i min at-talab, nitawafanya wale walioko nyuma yangu wote wanaokutafuta wasijue wewe uko wapi. Mimi nitarudi na ile timu iliyoko nyuma yangu, ina maana si yeye peke yake, kuna watu wengine vile vile wametoka kumtafuta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, liyaqbidu, liyaktulu, liyamsiku bih. Kwa hivyo si Suraqa peke yake, sababu yeye mwenyewe anatoa ushahidi, amwambia nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la u'miyanna ala man wara'i min at-talab, mimi nitarudi na kuahidi nitarudi nyuma, na yoyote aliyoko nyuma yangu kama miongoni mwa wale wanaokutafuta nitamfanya asijue wewe uko wapi. Fadaa lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwombea Allah tabaraka wa taala amuondolee baada ya yale yaliyomtokea. Akasimama akatoka kwenye farasi wake akarudi. Anasema famadaina ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tukaendelea sisi na safari yetu pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam. Hili ni funzo la kwanza ayo ikhwa nilitoa kutokana na fakra hii aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, na ni sehemu ya hadithi ambayo ni muhimu, ni nzito katika maisha yetu Waislamu, hususan fima yataallaqu bi batshi al-adu wal-udwan wa-shar alladhi yaqsiduhu al-adu fi ba'd al-ahyan. Kwa hivyo Muislamu anapokumbwa na misiba kama hii na mambo magumu na mazito kama haya, anafaa kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, anatakiwa kumwomba Allah jalla jalaluhu dua hii. Wale usione hapa kuna mambo ya ajabu, wale usione pengine haya ni mambo ya miujiza yanayotokea mitume, limtokea Mtume alayhi salatu wasalam peke yake, au ile iliyomtokea yule kijana ni karama peke yake ndio maana akaomba akajibu. La, hii ni dua, na Allah tabaraka wa taala ametuahidi ndani ya Qur'ani tukufu kama fi surati al-Baqara, wa qala rabbukum ud'uni Kama fi sura, laysa fi surati al-Baqara, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, surah Ghafir, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Fi surati al-Baqara qala rabbuna tabaraka wa ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idhan tawajjah ila rabbika tabaraka wa ta'ala bid-du'a. Almuhim an yakuna hadha ad-du'a khalisan. Muhimu ni hii dua inapotoka katika moyo wako, inapotoka kutoka kwenye kinywa chako cha mdomo, ni uiseme hii dua iwe inatoka ndani ya moyo, unaiamini. Sababu usiseme maneno haya kwa njia ya kujaribu. Ukasema do, ninasikia yale maneno sijui ni kweli, hebu ngoja nijaribu. Alafu kama wafanya kama wa test, wamtest Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyiwi test. Allah Jalla Jalalu hafanyiwi testing kabisa. Usimfanyie testing Allah Jalla Jalalu. Na Allah Tabaraka wa Ta'ala daiman anakupa kulingana na nini? Nia yako. Innamal a'mal binniyat, anakupa kwa ile nia. Vile utakavyoomba Allah Jalla fi ula anajua ile nia yako wewe umeyasema yale maneno, waamini kweli yale maneno ama wayasema wamtesti tu, waangalia. La, an yakhruja min qalbik. Na ndio utaona kwamba jambo hili linaweza kumfikia mtu yoyote. Almadhlum, anayedhulumiwa, hasa hasa wale watu ambao wako katika dhulma na ni watu wema. Watu wema, sababu da'watul madhlum taban mustajaba kama thabata fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Je, inakuwaje au seuze yule madhlum ambaye ni mwema? Madhlum wa huwa abdun salih, madhlum wa huwa qa'im ala minhaji Allah tabaraka wa taala, minhaji rasulih. Inakuwaje? Ndio maana siku moja min baadhi القصص ذكرها أحد فضيلة المشايخ في دولة الكويت. Nisikia maneno yake haya wakati mwingine wa nyuma uliopita. والعهد على ذاكر القصص نحسبه والله حسيبه أنه من الصالحين الصادقين. Anatoa hii riwaya ya jambo kama hili ambalo linaweza kutokea wakati wa sasa. Kisa hichi sikizeni kwa makini ya ikhwan. Anasema siku moja kule katika nchi hiyo, sina haja kuitaja ni nchi gani, lakini mjue kwamba mambo haya yanatokea. Haya mambo ambayo nitawatajia sasa hivi ni katika mambo ambayo yanatokea mara kwa mara. Katika pahali hapo, fi ahad al-ayyam, kulitoka binti wa Kiislamu, alikuwa anasoma katika kulia albanat. Alipotoka ni binti wa Kiislamu, alikuwa na heshima yake, alikuwa na dini yake, alikuwa na murua wake vizuri kwa heshima. Alitoka akasimama pale nje ya mlango kama kawaida yake, anamsubiri yule wali al-amr kuja kumchukua, kama ni babake au ndugu zake wa kiume. Siku hiyo ikawa ni siku ya mvua nzito, mvua ikawa inanyesha nzito sana. Akasimama pale kabla ya bawaba al-haram al-jamia. Wakapita vijana mashabab kama watatu katika gari, wakamwona yule binti amesimama peke yake. Wakasongeza ile gari pale mpaka karibu yake, wakamwambia irkabi maana, panda, sisi tutakupeleka kule mbele, unajua mvua hii nzito, tutakusaidia. Yule binti hakuwajibu. Wale jamaa alahu alaiha, wakaendelea kukariri kukariri kumuomba. Yule msichana akakataa albatta, akamwambia mimi mzazi wangu yuaja, babangu yuaje kwa karibuni. Wale jamaa walipokata tamaa kwamba wanaweza kumbeba yule msichana, akashuka wawili katika wale waliokuwa nyuma, wakambeba kwa nguvu. Hii inaitwa ikhtitaf. Ikhtitaf kwa Kiswahili vipi? Wakamteka nyara kwa nguvu, wakamtia ndani ya gari, wakamziba mdomo likai la tasrukh, sababu sipiga kelele atasikika, watu watakuja. Kumziba mdomo wakamtia ndani ya gari, kafunga gari, gari ikaondoka.
Yule binti akawa katika hali ile ya wahka. Jamaa wakapeleka gari mbio kabisa, akamziba paka macho, akawa hawezi kuona gari inakwenda wapi, kumbe anampeleka katika sahara. Wakaenda naye kwenye ardhi ya desert, la bait wala insan wala shajar wala hayawan, kuna mtu kabisa anapita huko. Wakasimamisha hapo gari. Yule binti akifungua macho hivi aona ni desert na imekaribia wakati wa magharibi. Sasa jamaa ndio wapanga njama hapo, wafanye mambo yao ya maovu na mambo yao ya shari, wal iyadhu billah. Mambo yanatokea ya ikhwan fi hadhihi al-ardh. Yule binti akawaomba maji, akamwambia inni saima, mimi ninafunga, nawaomba maji nifuturu. Wakamwambia maji hatuna, tulionayo sisi ni hizi chupa za tembo, itabidi unwe tembo. Wamebeba khamr katika gari lao, kampa chupa ya tembo kumlazimisha anywe, kakataa. Yule binti pale pale akaanza kuomba pale akiwa na katika siyam yake hapo karibu na maghrib, akaomba haya maneno, Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma kfinihim bima shit, katika moyo wake. Wa hiya tukarrir hadha alkalam. Punde si punde wale jamaa ghafla wakaona kuna gari inakuja. Gari ilipokuja wale jamaa wakamchukua yule binti kwa mbali, ile gari waliona, wakamchukua yule binti wa Kiislamu wakamfunga, wakafungua buti ya gari wakamtia ndani. Wakaona ile gari kwa mbali inakuja, wakaogopa isije ikaja ikafika paka pale. Wakamtia ndani ya buti ya gari kule nyuma, akatulia. Waiangalia ile gari, kumbe ile gari inakuja pale pale walipo. Kasubiri. Gari ikaja, ilipofika karibu na ile gari pale ilipo, likaizunguka ile gari kama mara mbili. Ikapiga raundi ya kwanza, ikapiga raundi ya mbili, wale jamaa wako pale ndani wanatulia, waiangalia ile gari. Baada ya kumaliza raundi ya pili ikasimama pale kwenye ile gari. Wakashuka. Jamaa wawili wakashuka, wakaja paka kwa wale vijana. Wakawaambia fungueni buti ya gari. Ah, sisi hatuna kitu. Ile sisi hatuna kitu, wakaanza kuadhibiwa. Wakawatandika vibaya sana. Tandika, wakawatandika, wakawatandika, wakaenda wakafungua buti ya gari, wakamtoa yule msichana. Wakimtoa hivi, msichana akiangalia ni babake na ndugu yake wa kiume. Babake na ndugu yake wa kiume. Wakamchukua wakamweka ndani ya gari, wakaenda naye. Sasa yule msichana akaanza kueleza, mimi hao jamaa, akamwambia wewe hata usitueleze kitu. Sisi tushajua, sisi tunajua kuna nini. Tunajua sisi kumeendelea nini. Wewe nyamaza. Twende nyumbani, mamako ana hofu na ana wasiwasi mkubwa kabisa sasa hivi. Mpaka yualia kwa sababu umechelewa na hajui yuko wapi. Wakaenda naye mpaka wakafika nyumbani. Wakifika mlango wa nyumbani wakamwambia shuka. Jambo la kwanza wewe kimbia kwa mamako. Sisi twaja. Mamako sasa hivi wakusubiri kwa katika hali ya waka. Msichana akatoka kwenye gari akakimbia, akamwona mamake. Kweli mamake alikuwa na wasiwasi mkubwa yualia. Akamkumbatia mwanawe, mwambie ulikuwa wapi binti yangu? Amwambia mimi ilikuwa nakuja na babangu na ndugu yangu wajua, wao ndio wanakwenda kunichukua. Yule mama akamwambia wazungumza nini? Baba asema babangu ndio anakuja kunichukua. Mimi nilikuwa nishawaeleza kunitoa. Maana yake aliogopa kumwambia mama. Akamwambia mwanangu, naona wewe kwa sababu umpata jambo ambalo labda limekupoteza akili kidogo. Babako anakuja kuchukua vipi? Na babako yuko juu. Hajashuka, hajatoka hapa nyumbani. Na ndugu yako ana homa ndani nyumbani. Hakuna baba aliyeshuka wala hakuna ndugu aliyetoka. Sasa mtoto hakika akapigwa na bumbuazi. Sasa na wale waliokuja walikunichukua walikuwa ni kina nani?
Kwa hivyo ikawa ni jambo ambalo limemtatiza, ndipo pale akakumbuka ile hifdhi na riaya ya Allah tabaraka wa taala juu yake, akaweza kuhifadhika. Kwa hivyo ayuha alikhwa, haya ni maneno mazito na ni maneno makubwa. Sisi Waislamu inabidi tuyatie katika maisha yetu amaliyan, sio twayasoma twayasikia, lakini pengine kama tuna wasiwasi kuyatekeleza. La, wa'da Allah ya ikhwan, la yukhlifu Allah wa'da. Ukiwa katika hali yoyote ya shida, hali yoyote ya dhiq, hali yoyote ya bala, wewe elekea kwa Allah tabaraka wa taala kwa dua hii, mengine mwachie Allah tabaraka wa taala. Yeye a'lam, yeye ajua zaidi kaifa yunjik, yeye ajua zaidi kaifa yunqidhuk min hadha alma'zaq wa min hadha adhiq wa min hadhihi shidda. Atakutoa vipi yeye anajua kwa njia gani. Huyu binti insahat hadhihi riwaya, akawaletea watu ambao walionekana kwa sura kama ni baba na ndugu yake wa kiume, kumbe ni viumbe ambao Allah tabaraka wa taala anawajua. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kwa hivyo usione kwamba ni mambo haya ya ajabu, la, haya ni mambo ambayo yanatokea kwa dua khalis. Allah tabaraka wa taala anaweza kuiteremsha karama yake aina hii kumsaidia na kumtoa mja wake katika dhiki wakati wowote anapomwomba.